Philip Waule, basi ujumbe wake ni mzuri kabisa kwamba wale ambao tumeandaa mlo wa mchana, jamani, chakula kikibaki tusimwage, kwa sababu mjomba atapitia baadaye, na naamini mjomba atakuwa mkarimu, kwa sababu mjomba akipita basi hawezi kuja mikono mitupu. Mjomba anapopita akipata chochote ataweza pia kumkarimu yule ambaye ameandaa kile ambacho amekipata. Ujumbe mzuri huwa Philip Waule, ujumbe ambao unatufundisha kuwa wakarimu na wala tusiwe wachoyo. Amani FM, halo.
Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari ya mchana.
Zuri Jubilei 2025,
Mahujaji katika matumaini.
mahujaji katika matumaini.
Jubilei 2025, sauti ya nani, uko wapi?
Ni sauti ya Enoki kutoka Mianzini.
Enoki kutoka Mianzini, umeandaa nini mchana wa leo?
Sasa sister yangu, mchana leo nimeandaa matunda.
Matunda gani tunapenda kushiriki pamoja na wewe kula matunda kwa afya?
Leo nimeandaa matunda, pana ndizi, pana parachichi hapa, pana tango kidogo na mengine mengine.
Enoki, unapenda kula na nani mchana wa leo?
Moja kabisa, napenda kukaribisha wewe hapo studio ukiwakilisha watangazaji wote wa Radio Amani.
Kwa niaba yao nashukuru sana.
Pili ya Kulina Shayo. Tatu na mwisho ni kwa yangu Mtakatifu Pius wa 10 pamoja na mtaalamu wa mboga mboga. Ujumbe wa leo tusome kitabu cha Yohana sura ya 15 ule mstari wa 7.
Ujumbe huo unasemaje?
Unasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
Hakika ni neno la faraja hilo na la kututia moyo kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anasema tukiomba lolote kwa jina lake yeye atatupatia. Hivyo ni kazi kwangu mimi na wewe Enoch pamoja na msikilizaji wa 101.5 Amani Radio kuomba kwa bidii sawa sawa na mpango wa Mungu, naye atatupatia. Nikutakie mchana mwema na mlo mwema.
Amina sister, nikutakie utume mwema, msalimie dada Imelda pamoja na Janet.
Amina. Zimefika.
Amina.
Zimefika, nashukuru sana.
Amina.